Tumepokea zaidi ya bilioni 196. Kwa nini tusiende kumpiga kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kituo cha afya tumeongezewa vipya viwili. Ulowa tayari mkandarasi yuko site anajenga kituo cha afya cha zaidi ya milioni 560. Hapa Idahina tunapokea milioni 600 na kwenyewe tunajenga kituo cha afya. Kituo cha afya cha hapa kimekamilika, wameanza kutoa tiba. Kituo cha afya Ulewe kulikuwa na changamoto ndogo, nimemwambia mganga mkuu mfawizi kabla ya 29 sijaenda kuwapa wataalamu waanze kufika pale kutoa huduma kwenye kituo cha afya. Zipo changamoto chache, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zimeibuka wakati ambapo tulikuwa tunaomba kula. Wananchi hao wameanza kukamatwa kamatwa tena. Wananchi hapa wanaanza kuzuiliwa pikipiki zao barabarani. Wananchi hao wanaanza kukamatwa wachoma mikaa na kunyang'anywa baskeli. Nimewaambia watu wa maliasili wakae mkao wa kula, bado siku 43 niende kupigiwa kula na hawa na hawa watanipa kula zote, tutakutana baada ya kuwapa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kila mtumishi aliyepewa dhamana ya kumhudumia mwananchi akamhudumie bila kumnyanyasa. Mimi napewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuipeperusha, na Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapa, na mimi ni waahidi wana Ushetu, niko vizuri kuipeperusha ilani ya Chama cha Mapinduzi, na safari inaanza leo. Nitazungukia Mheshimiwa Mwenyekiti kata zote 20 nitafika, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nitakuwa na utaratibu ulionielekeza wewe. Nikifika kwenye kampeni zangu za kwanza ni kusikiliza shida za wananchi, sio kuomba kula peke yake. Ukikutanizwa pale kwenye kusikilizwa, umewabusti wananchi ukawabipu na ushahidi tukajiridhisha, imekula kwako. Lakini pia nitaenda kwenye vijiji vyote 112 nitavifikia kuomba kula. CCM oye! Mimi niendelee kuwasihi, twendeni tukatengeneze mahusiano vizuri ya kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema hapa tumeteseka mno Ushetu. Hapa Igwamanoni barabara ile ilikuwa ni mateso makubwa mno. Siku moja nimeshinda siku mbili, wafanyabiashara hawaendi Kahama kufata biashara zao. Ukienda huku Masumbwe nako barabara imekatika, ukienda huku nako utelezi ni changamoto. Lakini leo Mola mziko pale milioni 600 na Mheshimiwa Rais zimeletwa pale na madaraja yanajengwa ili kumaliza kabisa tatizo la maji. Na jana nilipita hapa nikakuta hakuna diversion pale, hakuna na magari yanazunguka kwenye familia za watu. Nilimwambia meneja wa TARURA siku hizi tatu nikute diversion, na leo tupite kwenye diversion. Na leo wanawazehe mwabonaga ibabejaga bo makono gabo. Nimewaambia ile diversion waiwekee moram kwa sababu iko ndani ya mkataba na makubaliano ya mkandarasi kwenye upande wa TARURA. Lakini pia niendelee kuwasihi wananchi, madaraja tuliyopewa na Mheshimiwa Rais ameyasema mwenyekiti, daraja la Mwabomba mmeliona limebeba watoto wetu. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4 na milioni 700. Mmeona pale mkandarasi yuko site na linafunguliwa kabla ya mwezi wa 12. Daraja la Ubagwe mliotoka Ubagwe na lenyewe toka Uhuru, amesema hapa mwenyekiti, bilioni 4 ziko pale, milioni 126 laki 7 na 90 elfu zimelala pale. Daraja la mita 60 na tuta la mita 300 linapigwa pale. Ukienda kwa wenzangu wa Uroa waliteseka muda mrefu, leo pale daraja la Kasenka lililowatesa kwenda upande wa pili, tuna daraja la mita 80, ni zaidi ya karibu nusu ya uwanja wa mpira, nalo lina bilioni 5 na milioni 704. Ni daraja la mita 80 na tuta la mita 400. Kandarasi yuko pale ukifika. Wenzangu wa Uyogo wako pale. Tunaenda kuipanua na kuiongezea fedha shule ya sekondari ya Sunga, tunaenda kuwapa milioni 240 wajenge madarasa mengine na hawatachangishwa wananchi, na fedha zote zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Nenda hospitali ile ya Sunga ambayo iko pale, wakati unaenda Sunga pale na yenyewe tunaenda kuiongezea tuweke wodi ya wazazi. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya tumeshakamilisha, ninyi wenyewe ni mashahidi. Sasa operation zinafanyika zote pale. Leo tumeenda kuongezewa shule za form 5 na 6. Mimi nimekuta shule moja tu ya Mweli, watoto wetu walikuwa wanasoma pale. Leo tuna ya Dakama, leo tuna Mweli sekondari, shule ya wasichana milioni 540 zimelala pale. Leo tumeenda Sabasabini kwa ndugu yangu Makachi, nitaenda kumwombea kura.
Shule ya form 5 ya wavulana tumeiweka pale milioni 470, lakini Mheshimiwa Rais akatupa bilioni 1 na milioni 600. Tunajenga shule ya ufundi, inajengwa moja tu kwenye mkoa wa Shinyanga, iko pale Nyamilangano bilioni 1.6, na yenyewe inaenda kukamilika. Tunaenda kuongeza madarasa yaliyoongezwa mapya na Mheshimiwa Rais ya sekondari peke yake madarasa 230 yenye thamani ya bilioni 6 na milioni 270. Tayari madarasa yalishakamilika kwenye shule. Nenda Nyankende, nenda Igwamanoni mnayaona, nenda pale Ukune, nenda pale Igunda kwa ndugu yangu Katoto, kata zote 20 madarasa mapya yamejengwa. Niambieni mwananchi, nani kachangishwa? Hakuna. Majengo yanaota kama uyoga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakuahidi kwenye jimbo la Ushetu, nakuahidi hapa mbele ya wananchi hawa, na wananchi hawa wanasikia, kila kata tunaenda kuipima kwa kula za Mheshimiwa Rais, kila kata tunaenda kuipima kwa kula za mbunge, na kila kata tunaenda kuipima kwa kula za Mheshimiwa diwani. Sindasikitika sana kata yenye wapiga kura 18,400 ya Burungwa ambao tumejenga shule mpya ya milioni 603, tumeongeza barabara zao tunaenda kuzijenga za mtaa, halafu leo tukose kula za Mheshimiwa Rais. Tunazitaka Karwani kula zote 18,400 tuzione kwenye sanduku. Tukienda kwa wenzetu wa Idahina, tumepeleka kituo cha afya, barabara zao zote za mtaa tunaenda kuzijenga, na juzi wamepewa tena milioni 170 za ujenzi wa shule zao za msingi na sekondari. Tunazitaka zile kula zote 18,820 tuzione kwenye sanduku la Mheshimiwa Rais. Tulipi olokajaga mwamuyolela no yakwezayo teginehe olokajaga mwamuyolela no yakweteginehe. Kwa hiyo tunataka tuziongoze kula hizi kwa asilimia zaidi ya 100. Nikisema asilimia 90 ya Mheshimiwa Rais tutakuwa tumemkosea sana, kwa sababu leo wenzangu wa polini wako hapa, wachimbaji wadogo wadogo wa Mwabomba leo wanachimba Mwabomba, wanaenda na Kigozi, wanapewa kibali, imeshushwa hadhi na wenyewe wanaenda kuchimba. Lakini bado wavuvi wa samaki endereja wikonde jagaya mtichene wazehe imeshushwa Kigozi aha abazuvi bandelo balelo chahali mwizevu. Ninaenda kuwaombea eneo la wafugaji waliosahaulika. Wafugaji wamesahaulika katika mkoa wa Shinyanga, hasa katika jimbo la Ushetu. Kwa hiyo tuna mapori yetu, lazima moja Mheshimiwa Rais atatupa ili wafugaji na wabiyaga alole boyoga dema bila kutingwa na TFS. Nitwela kibaganza lulu wazehe. Lakini kwenye umeme, ndugu yangu amesema, hata baba yangu mwenyekiti, nimekuta vijiji vilikuwa 70 vilivyokuwa vimepata umeme. Leo vijiji vyote 112 mna umeme. Leo tuna vitongoji 380 mna umeme. Tunaongezewa vitongoji 137, tunapeleka kukamilisha vitongoji 554 kuwapa umeme. Kazi yenu moja, niendelee kuwaomba, hiyo sio kazi ya kwangu wala sio ya Chama cha Mapinduzi. Cholagi hela lulu mwite ginehe kuchobaki. Mimi kwa kweli sitawaletea fedha mfukoni. Nitaendelea kutengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha mnapata fedha kulingana umeme unafika kwenye vijiji, umeme unafika kwenye vitongoji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Rais katupendelea. Akaona nilipomwambia eneo na jiografia ya Ushetu ni ngumu, akatupa bilioni 11 na milioni 700, ni dola zaidi ya 5,000. Akatuwekea umeme wa solar system huko pale Kayenze. Mnaopita ile njia mtaona sola zaidi ya 2008 zimetandazwa, na tayari umeme tumeuchukua, tumeuingiza kwenye REA, tumeingiza kwenye gredi ya taifa. Tunasubiri kituo cha kuupozea wa bilioni 1.2 ambacho kile kituo tutakijenga Nyamilangano. Pigeni kula kwa Samia, pigeni kula kwangu, halafu kituo kinakuja, tunawapelekea na akina Magangira Msalala, tunampelekea na Ngaiwa pale mjini. Katika ya umeme itabaki historia katika majimbo yetu ya wilaya ya Kahama. Tunaenda kuitengeneza Kahama mpya, Kahama ya mfano, Kahama ya wafanyabiashara, Kahama ya wafugaji, Kahama ya mamantilie ambao wanafanya biashara usiku na mchana. Na ahadi yangu kwenu, tunaenda kuunganisha barabara zote za vijiji kwenda kwenye kata kwa kiwango cha mola. Tunaenda kuwatengenezea barabara kwenye magodauni yenu ya tumbaku.
Tutapeleka barabara zinaopitika wakati wa masika na wa kiangazi, ili masoko ya tumbaku tuanze mapema mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana mteuzi mfawidhi ya bodi ya tumbaku katika mkoa wetu wa Kitumbaku Kahama, lakini pia nimshukuru sana Dismas afisa ushirika, wamesimamia vyama na wamesajili vyama na vyama vinaendelea kufanya vizuri sana. Niendelee kuwapongeza. Tumeuza kilo zaidi ya 16,000 kwenye jimbo la Ushetu kutoka milioni 10 leo tuna milioni 16. Tumeuza kilo ni nyingi zaidi ya wastani wa dola 2.66 zimeuzwa kwenye jimbo la Ushetu. Jimbo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata dola hawa wakulima zaidi ya dola 43,000 tumbaku zilizouzwa, ukizipeleka kwa fedha za Tanzania zaidi ya milioni 112 ziko kwa wakulima wa tumbaku. Halmashauri ya Ushetu imepata ushuru wa zaidi ya bilioni 3.2 wamepata kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Ushetu. Leo madaraja ya tumbaku tunavyoongea, Mheshimiwa Rais amefuta kodi, na leo tunaenda kupigana kuiondoa ushuru wa mionzi ambao unawatesa wanunuzi, ili LTNF badala ya dola 3 tukapate dola 4 ili wakulima hawa waweze kufaidika na sekta ya tumbaku. Nitaendelea kuwatetea wakulima, nitaendelea kuwapigania wajasiriamali, nitaendelea kuwapigania wananchi wa maisha ya kawaida, na ili nao watoke hapa waende kwenda mbele. Kikubwa nendeni tukafanye kazi, tusilalamike tukiwa ndani. Lalamika ukiwa shambani, lalamika ukiwa kwenye mbuga, usilalamike ukiwa umejifungia kwenye kahawa, usilalamike ukiwa kwenye karata, itirogo karata, lemigo karata, saa 12 uko kwenye karata, alafu nalalamikia Chama cha Mapinduzi. Jigwete kinehe Chama cha Mapinduzi. Lalamika ukiwa shambani ukilima, umepata mbolea za ruzuku. Ushetu zaidi ya bilioni 23 tumeletewa mbolea za ruzuku na Mheshimiwa Rais za ruzuku. Lakini upande wa wakulima wa tumbaku ametoa bilioni 13 za ruzuku ya mbolea za tumbaku. Milioni 500 zaidi ya bilioni 1 imekuja kwa wananchi wa Ushetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mnataka rais awape nini wananchi wa Ushetu? Leo barabara zinapitika. Maeneo machache Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo yalikuwa hajapitika, lakini ni kuahidi yana wakandarasi. Na jana nimemweneja meneja wa TARURA, nimemwambia Mkwizu naanza kampeni kesho, nataka wakandarasi wote waliopewa mikataba ya barabara upande wa TARURA na TANROADS, lakini pia na upande wa maboma yetu na shule za sekondari, waliopewa kazi wasahamie site kuhakikisha wanakamilisha mikataba yao. Mimi nikifika kwenye kata, kwenye kijiji, mkandarasi ambao umepewa mkataba wa kujenga barabara hujafika site, tutamwambia Mheshimiwa Waziri, vunja mkataba, tuwape wakandarasi wengine watengeneze zile barabara ili tusikutwe na mvua. Kazi yenu moja tu, nendeni mkanipe kula tarehe 29. Nendeni mkanipe kula tarehe 29.